Boy anaingiza pembeni sasa kule, Idi Kipagwile anaingiza ndani kule kumtafuta Idi Nado, Nado nafasi leo anaandika goli Jody Richard Dali Ela Jody, kimchukua dakika 2.5 za kipindi hiki cha pili kuitanguliza Azam FC katika ile kusakasaka na kutafuta na alama tatu muhimu.
Brighton on the beat.
Hatimaye wakicheza cheza tu akina Idi pale, Idi Kipagwile alimpasia Idi Selemani, kampatia Jody, Jody akaimalizia uzuri tu ikaelekea kwenye nyavu kule. Azam FC goli 1, Mbao FC kutoka jijini Mwanza 0. Imekuwa ndo ya mwisho katika zile tatu. Gabi anapoteza kwa Domayo. Domayo anatumbukiza ndani kumtafuta Shabani Idi Chilunda ndani ya boksi. Chilunda! Jezi nambari 9 mgongoni inarejea kwa viwango vizuri tu. Shabani Idi Chilunda, waliokaa wameamua kusimama sasa. Bila shaka walikuwa wanataka kutoka, wanalazimika kurudi. Popati amesimama, anasema ile ndivyo inavyotakiwa, nafasi kama zile hutaki kuziacha. Utamu wa ngoma nao umenoga. Domayo aliiona ile akaitumbuliza chini chini, akaitambariza hivi kimo cha nyoka. Golikipa akatoka ile Rahim Shehe, kaambiwa pole Shehe, hii wapishana nayo, akapishana nayo.